Ninakubali mimba ni ya hiyo, ni take full responsibility. And by taking full responsibility inamaanisha mimi nitawapanga, lakini now you should have able to trust me na uamini kwamba chenye ninasema kitakuwa. Hii story za mali wachana nayo.
No, right now I can't trust you. Si hivyo ndo uliambia Mama Jane? Ah
Angalia,
Wacha mtoto hata hajazaliwa, hata
ah.
angalia,
hatujui ama atazaliwa matatoka kaa akiwa uhai na ashaanza kukimbizia mali.
angalia, mimi ndio ninapanga.
Acha hapo, unaona hii mimba? Nilikuwa peke yangu nikitengeneza.
Don't dare me, don't dare me, you don't know my potential.
Nilikuwa I will dare you, I will dare you. Mimba ilikuwa sasa hii ati oh.
Msianze kupigana. Hello hello guys, mazola kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kinyo tunafanya, mnajua kinyo tunafanya guys. Nimesema unajua pia tutakangi story mingi maze. Juu pia kuna zile vitu zinafaa kurudishwa. But sasa pia story nyingine imekuja ya sijui mimba nini na nini, huyu alisema kuna mimba ya mzae na akasema mzae anajua, unaelewa? Yeah, so ilibidi tuite mzae yako hapa hivi. At least sasa unajua juu hiyo story imetokea, lazima tujue ukweli kwa wapi. Unaelewa? Yeah, so mzae uko aje?
Niko na sawa bwana dogo, how have you been?
I'm good.
Yeah, ni vizuri uko hapa.
Yeah, what about you?
I'm so much committed to make sure that hii maneno we bring it to a stop, at least to settle. Yeah. So in case of anything, just mimi niko. Yeah, that's why unaona nimekuwa some errands here and there, but now I had to come because kwa heshima yenye niko nayo na kwa ajili ya umoja wa familia yangu. Asante sana.
Haya. So unajua kuna zile vitu tulikuwa tufuatilie hizo logbooks na hiyo pesa ingine yenye hiyo biashara, si ndio? But sasa kuna story ingine imetokea kwanza, unaelewa? Na lazima sasa unajua tukujulishe, si ndio? Tuende step by step ndio tukuje kupata suluhisho baadaye, si ndio? Yeah. So tuko na huyu hapa hivi Judy na tuko na Jenny hapa hivi. So Judy aliita Jenny akamwambia kuna mambo anataka kuja muongee naye, then aone kama anaweza msamea, sijui story za mali tu nini na nini, unaelewa?
Yeah, ni vizuri pia kujua kwamba wanaongea ni vizuri because they have to talk, by the way, they have to talk. Yeah, ni vizuri kujua kwamba wanaongea. So what was it?
Yeah. So mimi nitaacha kwanza, wacha huyu akuelezea kwanza, unajua ndio mtoto wako sasa, akuelezea kidogo, alafu tutapea Judy nafasi pia akueleze.
Sa dada, ile time Judy alikuja akiomba msamaha, kuna vitu alianza kutajataja hapa.
Yes.
Akasema story ya mimba. Na mimi sikuitikia kitu kama hiyo. Siwezi fikiria unaweza mpatia mimba. So that's why we invited you here, ndio sasa tuambie ama ni kweli mimba iko ama haiko. Yes, tunataka tu ukweli, tujue tu.
Oh, yes, msichana wangu. Umejua kuna mambo mengine ukiwa una grow, ni vizuri umegrow, umefika, umekuwa above 18 na ni vizuri vitu vingine ujue. Unlike kama ungekuwa mtoto, I would have brushed you off kwa sababu kuna vitu hutoshi hata kuuliza babako. Mambo na mimba, unajua kwamba mimba unaweza pata kwa sekunde moja na pia unaweza kaa hata miezi kadhaa before upate hiyo mimba.
Go direct to the point. Can you just go direct to the point?
Lakini mimi ile kitu najua ni sawa, ni sawa.
Acha kumbembeleza, ni mtu mkubwa. Go direct to, it's either yes or no. Ama unataka kuruka.
Nyamaza, wacha mzae amalize
Ni mzee
Nini anakubembeleza?
kuelezea.
It's yes or no. Just go direct to the point.
This is my daughter.
Go direct to the point.
Remember, this is my daughter.
And I have your child.
Basi utulie.
So huyu akaniambia Jane, Judy aliponipigia akaniambia ametoka kwa daktari na ako na maneno, twende tuone daktari. Mtu ambaye nimejitolea kwa hakika kuhakikisha kwamba they are all safe. Nikasema wacha twende, sina wasiwasi wowote.
Hiyo ni kitambo before hii story itokee ama ni juzi juzi?
Hii ni mambo ya juzi, mambo ya juzi tu, miezi kama 2-3 hivi. Yeah, ni juzi.
Oh, so ni before hii mambo itokee basi.
Yeah. So nikamwambia ni sawa twende. Kufika huko actually pia nikawa surprised, but since you understand, of course tumekuwa tukidate tukikaa pamoja na wao. So what do you expect? Mimba ni kitu inevitable. So nikaenda, daktari akapima, akanithibitishia kwamba iko, na akanishangaza sana kwamba iko na miezi 4 tayari. I was even surprised and I'm like, oh. Hivyo ndio kuko dada mtoto wangu.
So mzae, ni ukweli?
Hiyo maneno amekwambia ni maneno ya ukweli.
Si umesikia unataka kuambiwa aje?
Na wewe hata mimi nataka ushukuru sana, kwa sababu ingekuwa hii mimba iko kwako na wewe ni msichana wangu, tungefanya namna gani?
Nashukuru nini sasa mzae, surely?
Afadhali iko kwa Judy kwa sababu Judy unamjua mamake, lakini wewe ni mtoto wangu haswa. You have nothing to worry about. Your dad is in control. Sawa sawa. I'm in control of everything.
Lakini sasa disrespect, unajua sasa hiyo ni kumpatia gia sasa ya disrespect.
Gia gani?
Hakuna gia yoyote napeana.
Unajua mambo yenye alifanya hapa?
Hakuna gia yoyote ninapeana ama kitu chochote napeana. Msimamo wangu ni ule ule, mali yangu irudi na mali yangu itaenda kwa watoto wangu.
Na si anasema inaenda kwa huyo mtoto wako.
Get that one from the horse's mouth.
Si anasema inaenda kwa huyo mtoto wake.
Na si pia yeye ni mtoto wake?
Ngoja kwanza.
Ama yeye si mtoto wake?
Sawa.
Inaenda
So
Ngoja kwanza.
kwa mtoto wake, si pia yeye ni mtoto wake?
Mimi ndio niko hapa kupanga familia yangu.
Mzae ni yako na final say, wacha tusikie
Na
Mimi ndio
venye anasema.
unakasirika kwani unakasirika? Ni nini ulikuwa unataka upate boli ya babako? Ni una jam jam hapa?
sikiza, mimi ndio niko hapa kupanga familia.
acha tu mzae.
Kama mzee mpaka upange familia, hakuna mtu atanisaidia kupanga familia.
Sawa mzae. Naelewa. So nataka nijue hivi mzae, Na so hii story yote venye hata mulienda airport nini na nini, huyu demu alikuwa na ball yako, si ndio?
I understand that, yeah.
Mbona hujaituambia?
No, initially hakuwa ameniambia. Umejua pia labda ikianza labda 1 2 3 unaweza fikiria labda ni ugonjwa tu wa kawaida.
Kama umesema ni 3 to 4 months ago, unaelewa? Na ulisema
No, the daktari ndiye ameniambia hiyo mimba iko 4 months.
Na mzee uko sure aje ni yako?
But mimi
Yeah.
remember my daughter. I've been dating you guys for the last almost 6 months. Na si ati tulikuwa tuna
Ani actually.
Mtoto akizaliwa anataka DNA.
date kwa muda mrefu. Ni muda mrefu.
6 months ni yake, mi tumekuwa naye one year, huu ni wa juzi juzi, so
So is over 6 months ago. So hata ukisikia iko 4 months, it does not surprise me so much because nilikuwa na nia ya kuwaoa. Unaona, hiyo nia yote ilikuwa. Na nikaona kabla wapate mimba ama wakue nini nini, wacha hata tufanye harusi kwanza. Na ndio unaelewa tulikuwa nikitoka that time ni wakikuja airport tulikuwa na mpango wa kufanya nini? Harusi, twende hiyo tuone wazazi wao, waone wazazi wangu, tufanye harusi so that hata nikienda kila mtu ama kila mahali nikitembea wanajua niko na bibi, wao wakikaa wanajua wako na bwana. Na bwana. Ilikuwa nimeanza kuwapanga tayari. Umejua miaka yenye niko nayo hii pia iniruhusu kuendelea kukaa tu kama kitu kama hiyo.
hata mwambie hiyo harusi hata tulikuwa tunaharakisha juu ya huu mtoto mwenye anakuja, ndio maana tulikuwa tunaharakisha.
Hapana.
Unakataa, unakataa nini?
Mimi nilikuwa ninataka kufanya harusi nijulikane ya kwamba niko na bibi na bibi ajulikane ako na bwana.
Juu nilikuwa na mimba tayari, acha kuruka, ndo nini?
Okay, it may be
Mbona ulikuwa
Hivyo.
inaweza kuwa.
umesema mimba ni ya 2 months?
Nituweza kuwa.
Na ni amesema 4 months.
See, it was around 2 3 2 3 4, I don't know.
Eh?
Things were heated.
Hata hujui. Si unaona huyu mtu ni mwongo tu. Hata hujui.
Si mimi sikuwa najua, si umesikia ni juu sijui wewe si ulisikia tulipima na yeye.
Mimba ni yako na hujui iko na miezi ngapi? Wewe hukujua iliingia saa ngapi?
Sikujua.
So hawa dogo, hawa bado ni watoto wadogo. Umejua kuna vitu sisi tunaelewa sana. Tunaelewa na ninaweza nikaona hata mimi nilishuku, kwa sababu nakumbuka uliuliza ile swali wakati mmoja pale nyuma, lakini akakataa.
Nilikuuliza.
Na hata mimi nikawa like siwezi nikaongea, lakini nilikuwa naona dalili.
Mbona ulificha kwanza mzaa hiyo time?
Si ati nikuficha, lakini kuna mambo mengine hata wewe ukiwa na busara yako unajiwekea, huwezi kuyaweka peupe hivyo hivyo. Unaelewa? So ndio maana nilitulia tu, yeye mwenyewe ajiangalie vizuri, aone kwamba kweli hapa kuna shida, aende hospitali adhibitishe. Na kweli ilikuja ikawa hivyo. Kuliko tungemwaga mtama mapema tuseme oh ana mimba na kumbe hakuna. Unaona? So I had just to shut up, keep quiet, kunyamazia. Lakini mimi ninakubali mimba ni ya hiyo, ni take full responsibility. And by taking full responsibility inamaanisha mimi nitawapanga. Lakini msimamo wangu ni upi? Hizo tabia zingine hizo mimi sipendi, mali yangu itarudi. Itarudi. Hiyo ndio msimamo wangu kabisa.
Yes.
Hiyo mambo mengine tutaongea huko mbele mbele.
No.
Wewe beba mimba pole pole mama.
Mtu akienda kujibebesha mimba hapo apate mali ajue hakuna kitu anapata.
Usikuwe na wasiwasi.
Hii si pia wewe ungebeba upate mali mara mbili.
Sasa kuna suggestion yenye Judy alikuwa nayo, akasema sijui anafaa sijui umuoe nini. So kuna story zenye alikuwa anaongea hapa, so nataka yeye mwenyewe acha kuelezee badala ya story mingi. Wewe usikie venye anasema, then utamwambia venye uko na hiyo mpango juu na hiyo mimba yake, sawa?
Sasa iko hivi. Mtoto wako uliniambia nimuongeleshe. Akikubali kushare, tutashare. Akikataa nikuje nikwambie. Tukakusana ikabidi nimemwambia niko na mimba juu sasa wananitoa mnanitoa nipeleke wapi? Haya. Alikuwa anadhani yo mimba si yako, ndio hiyo. Umejua niko na mimba ya babako. Tunaweza ongelea sasa mali? Ha? Mzee. Watoto wako ndio hao wanapata mali. Huyu mtoto huwezi mwacha hivi. Na mimi nakataa huyu mtoto alelewe bila baba. Vile ulienda ukaacha hawa hivyo bila baba, unaona vile wamekuwa? Niangalie. Unaona vile wamekuwa?
Nakuelewa, nakupata.
Unaona hizi tabia? Unataka pia huyu mtoto wako pia mi nyamaza, nyamaza, siongei na
Atakuwa nazo juu atakufuata.
Ngoja tu aeleze.
wewe.
Atakuwa nazo juu atakufuata.
Siongei na wewe. Nafaa niheshimu sasa niko naambia babako. Na nimekwambia nitamuoa. Hii tabia ya watoto wadogo sitaki.
Hiyo mimba nikujua utatoa.
Sitoi, nishakuwa mkubwa. Unasikia, nishakuwa mkubwa wako, tuheshimiane sahi.
Hii mambo na mimba, hizo story mingi zote sioni kama zitakufaidi chochote wewe, now that you are a mother to my child to be.
Sitaki zinifaidi mimi, nataka mtoto, mtoto.
Na nina mpango maalum mimi kwa kukubali hiyo mimba na kwa kusema kwamba ninachukua jukumu la kulea hiyo mimba, niachie mimi. By now you should have able to trust me na uamini kwamba chenye ninasema kitakuwa. Hii story za mali wachana nayo.
No, right now I can't trust you. Si hivyo ndo uliambia Mama Jane?
Wacha mtoto hata hajazaliwa, hata hatujui ama atazaliwa matatoka kaa akiwa uhai na ashaanza kukimbizia mali.
Angalia, angalia. Angalia, mimi ndio ninapanga na unanisikia.
Atazaliwa, atazaliwa.
Huyu haezi zaliwa.
Sivyo ndo uliambia Mama Jane, oh, ulikuwa unajua uko na watoto.
Mimi nataka nieleweke na wala sitaki kelele.
Si ulikuwa unajua uko na watu? Hapana, nakuuliza. Ulikuwa unajua uko na watoto.
Ngoja tu ongee alafu.
Ulikuwa unajua uko na watoto Jane na watoto wawili na bado ukaenda. So hata sasa hii niko na guarantee gani? Sasa hii unajua niko na mtoto.
Hii ndio shida ya kudeti watoto wadogo. Kelele, kelele hawasikizi.
Ukitudeta huko unajua.
Mtoto hajazaliwa, mtoto hata
Ukitudeta huko
Sasa ndio
hajazaliwa.
unajua.
nakuuliza, wewe unataka mali ama unataka kuoe?
Nataka nioe.
Ha! Oi.
Yes, huu mtoto lazima akuwe na baba na a very full family. Vile aliachanisha watoto wake, hautaachanisha watoto wangu hivyo.
Huyo sasa ataacha ushangae.
Sawa, na ndio maana hizi tabia
Sikiza, nimekuelewa.
Huyo sasa ataacha
sitaki.
Sikiza.
ushangae.
Unataka nikuwe tena na uchungu nikufanyie vile mama huyu amewafanyia? Jibu. Unataka nitume mtoto wangu tena ati amekuwa mkubwa kwako?
What I want now, utanisikiza.
Miezi 4 si mingi, you can rethink.
Utanisikiza sasa. Utanisikiza sasa.
Acha sasa tusikize sasa feedback yako.
Mimi nina mpango maalum. Nimesema hivyo. Na nataka nipange familia yangu. Mimi si ati nategemea sana hapa. Mimi niko na biashara nyingi. Ninaweza amua hata niseme hii biashara moja iko kule Canada, nimpeleke, lakini hajui. Hiyo ni mfano tu nasema. Kwa hivyo utulivu wako it means a lot. Sawa sawa. Kuna kitu haujui, kuna kitu
Uko greedy.
Situlii.
hata huyu hajui, lakini mimi peke yangu ndiye ninajua.
Very greedy.
Kwa hivyo kuja pole pole pole. Mimi nitawapanga. Ili hali hii mali ya hapa hii kidogo imeleta shida hii irudi. Na ikirudi itaenda kwa watoto wangu.
Thank you.
Hiyo ingine wewe nitakupanga.
Tumalize maneno sasa.
Tulia, nitakupanga.
So utamuoa?
Mambo stori za kuoana tena tu, wapi tena?
Si,
Tulielewana vizuri sana. Tulielewana vizuri sana. Tabia, uliona tabia za mama mkwe. Hata kuna wakati nilikwambia ungependa kuwa na mama mkwe kama hiyo. Sarakasi tupu. Ha, hiyo hapana.
I'll be your stepbrother.
Mimi nita organize my family, I can even take them wakue kwingine kule. But hii sarakasi za mama hapa ati mama sijui mama mkwe nini, stori za kuoana wewe, mtoto nitalea. Nitalea mtoto.
Vile ulilea hawa.
Kwa hivyo wewe mambo na kuoana, tulia.
Utalea vile ulilea hawa, vile ulilea hawa
Kwani utajiforce kwa
Kumbuka kwamba
wengine.
marriage? Utajiforce kwa marriage?
Mamako angejiforce kwa marriage na ungekuwa hapa na ungekuwa umelala na babako.
mama yako hajaoleka.
So
Ashasema
Eh?
nitapanga.
hakuoi.
Akumbuke kwamba mama yake hajaoleka. Mama ya huyu bado hajaoleka yuko. Na hata mimi sijaoa niko. Kwa hivyo anything can happen.
Ehe. And still surviving.
So don't push things.
Thank you.
I have to think about it slowly by slowly. Nione, I consult myself, my consciousness, nione how things are working. Then anything will be possible. But for now, mali inarudi wapi? Kwa watoto wangu.
Thank you.
So wewe unataka kuoa alafu uende kukaa kwa ile nyumba yenye hao walifukuzwa? Yaani yenye mlifukuzwa na mamako?
Nataka niwe. Hiyo nyumba initially ilikuwa yangu, si ilikuwa jengewe yake. So ibaki tu kuwa yangu vile ilikuwa yangu anyway.
So unataka ibaki?
Anyway, title deed iko na jina yangu, everything is in my name. Ibaki hivyo.
Dogo, nyumba ile ni mali ya? Logbook ni mali ya? Kila kitu ni hoteli ni mali ya?
Nani ako nazo? Kwa hizo zote ni nini uko nayo?
So hizo vitu zote nataka zirudi kwangu na mimi ndio nitapanga nani atakaa wapi.
Nini uko nayo?
Mimi sijachukua mtu, sijachukua mtoto wangu, sijachukua bibi yangu nimwambie hapa ni kwako, hapa ni kwako. Hapana, mimi ndio nitapa. Ili hali kumalisha mzozo huu wote, nataka hizo mali zote zirudi kwangu officially. Tuanze kuplan from the scratch. Na iwapo wataenda sambamba na mimi, basi nitawapanga vizuri.
Yeah. Yeah. Waache ma
So
Lakini wakileta kasheshe kasheshe hizi,
blackmails.
wewe venye unaona unataka ukuwe na msimamo mmoja, useme eti baadaye utaongea nini? Huyu amesema kuna boli yako na wewe umesema mlienda mkapima mkapata ni ukwe,
Sijasema anajua.
Ni kweli.
si ndio?
Ni kweli.
So msimamo wako ni upi? Uendelee kumlipia nyumba mpaka mtoto azaliwe, utaprovide mtoto? Yeah, that's all.
Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Kulipa nyumba tu. Mimi ningependa awache ile nyumba.
Sikai kwa nyumba za rentals na niko na mimba yako.
Mimi ningependa hiyo nyumba iachwe.
Yeah.
Sikai kwa nyumba ya rentals.
Kwani unazaa nini?
Yes.
Chanzo cha haya yote.
Nazaa mtoto mwenye hata kwa kanyinyi.
Unaona?
Ndio
Sikai kwa nyumba ya
Chanzo
ishi kufanyia daddy
rentals.
cha haya yote.
blackmail.
Nataka hiyo nyumba.
Tulia.
Chanzo cha haya yote ni hiyo nyumba. Unajua? Na hiyo vitu I just wish to dispose them. Ndio nibaki ni kama zinipatie hiyo memory ya kwamba tumeleta mzozo kwa sababu ya hii nyumba, kwa sababu ya hii gari. Those things I wish to dispose them. Once I've disposed them, nitawapanga fresh.
Yes.
Kila mtu akuwa akiwa na grow ya kwamba hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, ama hapa ni kwa huyu, hapa, vitu kama hizo.
Thank you.
Lakini as per now, the house should come back to me. I'll dispose it the way I want. The car will come back to me.
Kwanza hakuna kitu kaa hiyo.
I may plan to buy another vehicle.
Ndo ujue mzee hatuwezi kuamini.
Nani angependa mtoto wake agrow sehemu kama kule walikuwa wanakaa mabatini kule? Ningependa hata mimi mtoto akue mahali pazuri kwazuri.
Si uliacha hao wengine, si hao wengine waligrow huko, si hao wengine waligrow huko.
So huyu atajipanga, nitamlipia aende atafute nyumba kwingine,
Sasa tunaongea kuhusu huyu.
Hao wengine waligrow huko.
nitamlipia, lakini
Mnataka huyu akuwe kaa nyinyi.
Tulia. Eh? Sasa
hii itarudi.
Hiyo irudi.
Hairudi.
Na hata isharudi, sijui hata tunaongelelea nini.
Sawa, tutaona.
Isharudi.
Isharudi, sijui hata
Isharudi.
But sasa unajua
tunaongea nini.
Hazirudi.
alikuwa amesema anajua mahali kuna logbooks, alafu pia unajua kuna ile pesa yenye unafaa kupewa ya biashara za yenye hao walikuwa wamefunguliwa. Unaelewa?
Hiyo inatakana irudi. Mzee aliwapatia siku ngapi?
Ndio
Inatakana iwe imerudi. Nani daktari? Tunakumbuka daktari aliwapatia siku na kama hatatimiza hiyo maneno yenye tulikubaliana, basi unaona hapo kuna shida.
Ana cheki cheki cheki, iko hivi, iko hivi,
So hiyo itarudi, na ikisharudi, ngoja, ikisharudi mimi mwenyewe najua kiwango kile ambacho naweza nikampatia kile kinatoshana na yeye. Lakini haswa upande wa watoto wangu, hiyo niachie mimi.
Aha.
iko hivi. Mtu mwenye alienda na hakurudia watoto wake ndo unataka ati apate mali aende, alafu sasa ndo arudie huyu, ndo arudie huyu.
Wewe sasa umeanza kunikumbusha, unaanza kukumbusha
Utakuwa wa kwanza wa kurudia. Akona labda hata akona wengine na uko sure ndo atarudi. Ha? Saa hiyo ni ya kwanza. So iko hivi, hii mali hata ikirudishiwa, mi naona huyu mzee vile tu alisahau hawa, atasahau mtoto niko na yeye.
Haina shida kimsahau.
So what do you want?
dogo
Haina shida.
So the only two nini? So hapana, wewe pia nyamaza, si umepoa tena yako kuongea.
dogo, acha ni wafunze.
Acha kupoint babangu wewe.
Ni hormones za pregnancy yenye alinipea. Wewe uko nazo, uko nazo. Ka una hormones nyamaza.
Mimi siwezi shika mimba ya mtu hataki kunioa.
Naongea na babako. Ni vile kuingia, labda hata wewe, labda we ni bare ndio maana ukushika mimba, ungekuwa nayo ya matwins ndio maana
Siwezi shika mimba ya mtu hataki kunioa.
Acha basi.
ukushika.
Unanitusi Baren. Unajua kwa matazaliwa ukiwa uhai.
Wacha wenye wako
Unaona sasa,
Bastard.
fertilized, wenye wako fertilized wako nayo, umesikia?
Sawa basi.
Hiyo bastard umebeba utaitoa ukule naye ugali.
Juu kama hauna na umekuwa ukifanya vitu ulikuwa unafanya naye na hauna, wewe pia uko na kasoro. Anyway,
Siwezi shika, natumianga akili.
mimi ndo mwenye mimba, mimi ndo hormones. Anyway, iko hivi. Imali ukirudishiwa, nimesema hakuna venye mimi itakuja. Sawa. If you had the guts to leave two kids wenye walizaliwa na ukaona na uko unajua wako na hujairudi kuwatafuta again, I repeat, hakuna venye utarudia huyu huyu pia utamwisha.
Option nyingine?
The other option is kama hutaki kunioa, kuna mtu age yako unaweza oa. My mom is there. So mzae, choose. It's either my mom or me.
Yaani
Lazima ikae kwa hii familia, lazima we get it.
wacha nioa mtoto wa nyoka we nyoka, we
tunasemanga ni kama umbwa.
No, we have to get one.
python sasa.
Ka unaona sahii I'm too small for you, na ukinikula I wasn't small for you.
Tulia.
So sahii tumekuwa watoto wadogo, watoto Gen Z wenye wana adabu. Kuna mtu size yako.
Hii familia iko na greedy blood. Sasa na wewe mamako.
Yes.
Sasa
Wewe si mamako wa kuolewa, ungemtetea pia aolewe.
Wewe
haya, acha tupee mzae nafasi aongee.
unajua ukiwa mtoto una reason kama mtoto.
Sasa tumekuwa watoto.
Ukisha kuwa mkubwa,
Ngoja mzae aongee.
Umekuwa si tu.
Sasa tumekuwa watoto.
ukisha miaka ikisonga, ukiwa mzima
Umekuwa si tu.
Ukipanga harusi yetu hatukuwa watoto.
unaanza kureason kama mtu mzima, una reason kama mtu mzima.
Tulia.
Siwezi kumlaumu. That kind of reasoning ndio mama yake alikuwa naye akiwa mdo. Saizi ndiye anajiona ati amechanuka, lakini amechanuka kwa uji, na tunajaribu kumchanua asichanuke kwa ujinga.
Na unataka mtoto wako pia ni mlee na ujinga.
Tunataka tumpatie platform kwa sababu
Unataka pia mtoto wako ni mlee na ujinga. Ni mtume kwako. Mtoto wako
Si atakuwa tu
zile vitu
alelewe hivi.
mjinga kama wewe.
ananionyesha saizi, zile vitu anajaribu kunikumbusha ni vitu za kitambo sana ambazo tumepita sisi.
Atakuwa tu mjinga kama yeye.
Haya, sawa.
Saizi tuko level ambayo tumepita na tunaangalia mbele.
Haya.
Kwa hivyo ukijaribu kuleta ni kama unasema hivi, umejua hata pia tunaweza sema mimba si yangu. Hata kama daktari alipima akaona kuna mimba, tunaweza sema pia kwa sababu
Urudi kaa nani? Hata tukifanya DNA,
Yes.
tunaweza ngoja hii mimba anaweza kuilea
unajua hii mimba ni yako, unajua.
Azaliwe fanyiwe DNA.
mwenyewe. Saizi mimi nimekubali kushughulikia akiwa na mimba.
Mimi kwanza nataka DNA.
Naweza sema ajishughulikie na mimba, mtoto azaliwe, tupime tujue kwamba ni DNA ni yangu.
Thank you. Thank you.
Kwa hivyo usijaribu kuleta
Hapana, hakuna.
Usijaribu
Siko peke yangu,
hizi vitu zote
kuleta kiburi hapa.
sikuwa peke yangu
tuko nazo.
Usianze ma blackmails.
tukitengeneza huyu mtoto. Unaona huyu mtoto? Angalia hapo, unaona hii mimba? Nilikuwa peke yangu nikitengeneza.
Don't dare me.
Nilikuwa I will dare you, I will dare you.
Don't dare me.
Wacha kaa chini,
You don't know my potential.
Mimba ilikuwa sasa hii ati oh, peke yangu, sasa niko peke yangu.
msianze kupigana.
DNA watu wangapi iko hapa?
You're just
Haya.
Mimba inataka watu wangapi kutengeneza?
underestimating my potential.
Najua oh, nile peke yangu, nile peke yangu.
Haya basi, sasa tufanye hivi. Sawa, wacha mambo mengi basi. So mzee amesema atakushughulikia. Si basi utulie kwanza usikie venye.
Anishughulikie vile ashughulikie hawa.
Wacha vitu zake zote kwanza zirudi.
Hapana, azirudi.
Haya. Mzae, mama ya huyu anajua eti ulipea huyu mimba.
Of course, I talked to the mother. I told the mother,
Anajua.
Tulia tu.
I told her the expectations ahead. Na kwa sababu alilearn from the previous treatment. Alilearn ya kwamba I'm not a joker. I'm a serious man on a mission.
Na akasema ya kwamba basi tukaongea na tukaelewana, na ndio ni maana nilikuwa nimemtuma huyu pia aongeleshe mwenzake, na mama yake alikubali, sababu nilimwambia nitawapa, akawa hana nina.
Alikubali lini?
Haya.
Sasa huyu naye akisema ya kwamba oh, hataki kunisikiza, basi itabidi nimtume kwa mamake waende waelewane na huko, kwa sababu ni kama anisikizi mimi.
Haya. Sawa.
Ngoja, ulielewana na mamangu kwani yeye ndo amekubebea mimba?
Haya.
Mnaelewana yeye kana nani?
Wewe si ulisema huyu hajui kama mama yake anajua?
Eh, mi sikuwa najua, mama, mi sikuwa najua kaa anajua.
Eh?
Sasa inasikia waliongea, mi sikuwa najua.
Ndio nakwambia kile kitu,
Nashangaa alienda kwa mamangu, wewe ndo yako na mimba yako ama like anaingiliana na wapi?
unajua kila kitu kile wazee wanaona, kile kitu wazee wanaona wakiwa wameketi, ndio unaambiwa mtoto hawezi akakio.
Mm.
Unaona? Sasa mimi niliona mbele kitambo.
Haya basi poa.
Tulia mwana.
Haya. So tufanye hivi. Mzee amesema atakushughulikia. So wache story mingi. Hizo logbook ziko wapi? Mama yako kwanza ako wapi?
Mi sijui, si wanaongeanga na yeye ama pia mamangu ako na mimba yako useme. Juu mi sikuwa najua ulikuwa unaongea na yeye kama nani. Naongea stori zangu na mtoto wetu na mtu mwenye hana shughuli na sisi.
Chunga matamshi, eh? Chunga matamshi, usije ukatamka kitu
Sasa hakuna
Nashangaa sana
ambacho kitakuletea
hakuna.
ukilea hiyo mtoto peke yako na hiyo kiburi yako.
laana bure.
So wacha tuendelee.
Silei, mi si mamako, mi si mamako, sawa? Mi si mamako.
Hata huwezi kuwa, hata huwezi kuwa.
Eh.
Acha tufuatilie tu hii kitu step by step mpaka hizo mali zingine zirudi, si ndio?
Sitakuwa.
Si umesema mama huyu anajua ulikuwa umemuongelesha, si ndio?
Mamake sasa anajua.
Yeah.
Hakuwa anajua, lakini sasa jua ya kwamba mamako anajua, anajua.
Yeah. Yeah. Wewe but wewe ulisema anajua, si ndio?
Na mipango yote iko kwa pipeline here.
Niitie mama yako.
Everything is fine.
Mm.
Labda sasa.
Unajua hatutaki story mingi mzae, watu wakosana nini na nini. Tuendelee kufuatilia mali yako upate kila kitu ya kila kitu.